Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeitumia shirika la mpira wa miguu duniani yani FIFA barua rasmi ya malalamiko yao juu ya mwenendo ambao klabu ya soka ya Yanga iliweza kuifanya kutokana na Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kuomba mchango ili waweze kufanikisha shughuli zao za kikampeni kwa msimu huu ama kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025, ambako chama hicho kinatarajia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombea nafasi za juu kabisa za uongozi huo kwenye kuelekea katika kampeni za uchaguzi huo. Sasa tukisalia kwenye taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambao wao wameitumia barua FIFA barua rasmi ya malalamiko yao dhidi ya klabu ya Yanga wakihusisha kuna ushirika wa karibu na Chama cha Mapinduzi CCM katika barua ambayo imetiwa saini na Mkurugenzi wa Mambo ya Nje ya Diaspora wa chama hicho na kuwa wameweka matakwa kama yafuatayo. Mosi, uchunguzi uweze kufanywa na FIFA kuhusu ushirika wa Yanga katika masuala ya kisiasa. Pili, Yanga ikumbane na vurugu ikumbane na rungu mara moja kama klabu, lakini viongozi wake wapokee adhabu kali kulingana na taratibu za FIFA. Tunafahamu ya kwamba FIFA haitambui na hairuhusu vilabu kuweza kujihusisha na siasa zozote katika nchi zozote. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametumia mwanya huu kuweza kuiomba FIFA kuweza kupitisha rungu la adhabu kwa klabu ya Yanga juu ya kile ambacho wamekifanya. Tatu, CHADEMA pia wameomba kusitisha na kuzuia soka la Tanzania kushirikiana na masuala ya kisiasa, lakini CHADEMA pia wapo tayari wakati wowote kutoa ushahidi pale ambapo FIFA watakapokuwa wameuhitaji. Ni barua ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA cha kuweza kuifungulia mashtaka klabu ya soka ya Yanga juu ya mwenendo ambao Yanga tunafahamu ya kwamba waliweza kuchangia shilingi milioni 100 kuweza kuisaidia ama kuweza kusaidia Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye kampeni zake za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimelaani vikali na kuweza kuiomba FIFA kuweza kuingilia kati swala hili, huku wakitumia mwanya ya kwamba vilabu vyovyote havitaki kujihusisha na siasa za nchi yoyote. Kwa hiyo CHADEMA wameiomba FIFA kuweza kupitisha hayo mambo matatu kama ambavyo nimekutajia hapo awali ya kwamba moja kati ya adhabu hizo ni Yanga waweze kupatiwa furushi ama rungu la adhabu juu ya kile ambacho wamekifanya. Lakini wadau mbalimbali wa soka na mashabiki wa Yanga wameweza kuiendea mbali CHADEMA na kuweza kuona ya kwamba mwanzo walikuwa sahihi, lakini kwa huku wanapoelekea hawawezi kufungamana, kwani wao wanaipenda zaidi Yanga kuliko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa soka, mashabiki wa Yanga hawakuweza kukubaliana na hicho kitendo, lakini wengi wameweza kusupport kile ambacho kimefanywa. Tunafahamu ya kwamba masuala ya soka hayatakiwi kuhusiana zozote na siasa za nchi yoyote. Hayo ambayo yamejiri kwenye barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini tusubiri tuone, je, CHADEMA watafanikiwa kwa kiasi gani ama Yanga pia wataweza kufanikiwa kwa kiasi gani? Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili ya kwanza kuweza kupata taarifa zetu ambazo tumekuwa tukiwekea hapa kupitia channel yako ya HABARIKA.